Mbali naye ni kwamba muungano wa wanawake katika kaunti ya Bungoma umejitokeza kushutumu siasa za kudhalilishana na kukoseana heshima hadharani miongoni mwa viongozi walioongozini katika kaunti hiyo. Wanawake hao wamerejelea malumbano ya hivi karibuni kati ya gavana Ken Lusaka, seneta Wafula Wakoli na mbunge wa Sirisia John Waluke, wakisema malumbano kati ya viongozi hao yanaendelea kuharibia jina kaunti ya Bungoma, wakiwataka kila kiongozi kuwajibikia maendeleo kwa wananchi badala ya kurushiana cheche za maneno na vilevile kutafuta mbinu mbadala ya kusuluhisha migogoro inayoibuka kati yao.
Viongozi wetu wakikuja kwa matanga, haki ya Mungu nafikiria wanakuja kwa vita. Na wamama tumeogopa hata kuenda matanga kwa ajili ya viongozi wetu, tuliwaweka kwa viti lakini wamesahau kazi yao.
Seneta, ulichaguliwa kama gavana, wote mlipigiwa kura, lakini tunaomba ukuwe na heshima kiasi. Hata kama kuna jambo, wewe tafuta gavana, mkae mahali wawili muongee. Na ikizidi sana ihusisha, kuna kanisa, kuna mabishop, kuna wazee. Hata sisi tuko wamama. Tunaweza leta hiyo jambo pamoja tukasuluhisha. Hii mambo ya kuenda mara leo umekuwa kwa Sulwe, kesho gavana pia alikuwa kwa Sulwe, mkienda mkijibishana mnatuletea aibu. Na to make matters worse, nyinyi mko kwa chama moja. Sasa hata saa hii watu wameshindwa kweli, hii chama inaenda namna gani? Tumeshindwa tuunge Ford Kenya ama tuende wapi? Kwa sababu wengi wetu tuliwapigia kura kwa Ford Kenya. Na ile jambo inaendelea ike inaleta aibu. Sio Bungoma peke yake, at large the country. Wako wanaangalia hawa ni viongozi gani. Na ndiposa tumesema tafadhali tunawaomba amani.